Sasa namwita Mheshimiwa Festo, alafu ujiandae Naibu Waziri TAMISEMI.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Jambo la kwanza ni ninaunga mkono hoja iliyoko mezani ya Mheshimiwa Waziri wa Afya 100% kabisa, na nina kila sababu za kuunga mkono kwenye bajeti hii kwa sababu mambo yanayofanyika licha ya ujenzi wa miundombinu, lakini pia huduma ya afya jinsi ambavyo inasambazwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na mambo machache ya kuzungumza. Jambo la kwanza linahusisha madaktari wanaokwenda mikoani, madaktari wa Samia, our mobile doctors kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambao wanazunguka mikoani na kwenye wilaya mbalimbali kwa ajili ya kutibu wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri Ummy. Katika kipindi chote cha Wizara ya Afya, ubunifu huu ambao umefanyika wakati huu wa kuwafikia wananchi kule waliko kwenye huduma za kibingwa, sisi ambao tunaamini Mwenyezi Mungu, hizi moja kati ya baraka ambazo wanajichotea kwa kuwafikia wazazi wetu kule waliko. Mheshimiwa Naibu Spika, madaktari hawa ambao unawakuta wamekaa pale wanatumia muda wao, lakini pili wameonyesha uzalendo wa hali ya juu sana kwa kuzunguka mikoani na wilayani kwa kutumia muda wao kuwasaidia wazazi wetu. Kuna mambo matatu yanaenda kujitokeza kutokana na kazi ya kizalendo ambayo wanaifanya watu hawa. Jambo la kwanza, kwa sisi Makete wamekuja na wametoa huduma na wanaendelea kutoa huduma, na kutoa kwa huduma, cha kwanza nilichojifunza ni kushuka kwa gharama za matibabu kwa yale magonjwa ambayo mtu alikuwa anaenda kuweza kufuata kwenda Muhimbili. Mheshimiwa Naibu Spika, mtu alikuwa anaweza kusafiri kutoka Makete kwenda Muhimbili kwenda na kurudi ni zaidi ya shilingi 200,000, lakini leo anatumia shilingi 5,000 pale pale Makete kupata huduma hiyo ambayo Mheshimiwa Rais amewafikishia wananchi. Hizi kwetu sisi tunasema kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anawatendea haki wa Tanzania. Alikuwa na uwezo kwa jinsi ambavyo amejenga hospitali za rufaa, kwa jinsi ambavyo amepeleka mitambo kama digital x-rays, lakini kama CT scan kwenye mikoa. Alikuwa na uwezo wa kuishia hapo, lakini Mheshimiwa Rais amewafikia wananchi pale pale walipo, hususan kwenye maeneo ya wilaya zetu. Jambo la pili linalojitokeza kwa huduma ambayo hawa watu wanaitoa ni capacity building, wanawajengea uwezo wa ndugu zetu ambao wako kule, ambao wamekuwa wakifanya kazi kwenye mahospitali yao kwa muda mrefu, na kwa sababu sekta hii ya afya inakuwa kila siku, kuenda kwao hawa madaktari wa Samia huko wamewatengenezea uwezo mkubwa wa madaktari wetu kwenye hospitali zetu za wilaya, jinsi gani sekta afya inakuwa na kuwaelimisha. Hiki mnachokifanya Wizara ya Afya hakijawahi kutokea. Mnastahili maua yenu. Niwapongeze sana kwa niaba ya waheshimiwa wabunge, na niwaombe kama kuna watu ambao wana pesa
Taarifa Mheshimiwa Spika, taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Taarifa. Mimi Kingu hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mchangiaji kaka yangu Sanga kwamba kitendo hiki cha madaktari hawa wanaozunguka mikoani kimevunja notion ya kitaifa na kimataifa kwamba Tanzania kuwa na flying doctors lazima watoke nje. Leo tunashuhudia flying doctors wana fly ndani ya nchi yetu kwa kuwasaidia walipa kodi wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Sanga.
Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono na nakubaliana na anachokizungumza Mheshimiwa Kingu, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili linafanyika kwa gharama kubwa, na niombe serikali kama kuna incentives zozote ambazo hawa watu wanastahili kupewa, kama kuna chochote anatakiwa waongezewe, ninawaombea mimi kwa niaba ya wananchi wa Makete na wabunge wenzetu wote, tunaomba kama kuna chochote cha kuwasaidia watu wasaidiwe, kwa sababu kuna Watanzania wengi walikuwa hawana access ya huduma hizi, lakini Mheshimiwa Spika, saa hizi wanazipata huduma pale pale Makete. Na Mheshimiwa Ummy na Katibu Mkuu ananisikiliza hapa. Kwa niaba ya wananchi wa Makete, mganga mkuu wa wilaya Makete, lakini pia na viongozi wa Makete, tunaomba madaktari warudi lile eneo la Makete, kwa sababu wananchi wa Makete wamejitokeza kwa wingi, lakini muda umekuwa ni mfupi. Tunaomba takriban hata wiki mbili tatu mkaweke kambi maeneo ya Matamba, maeneo ya Tandala, maeneo ya Lupila, wananchi wetu waweze kupata huduma. Hili jambo ni jambo la busara, ni jambo la hekima, lakini pia ni jambo la baraka mbele za Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ninalotaka kuzungumza ni jambo la kiwanda cha dawa kwa maana ya mipira ya mikono, gloves, ambazo kimejengwa pale Njombe Idofi. Mheshimiwa Spika, hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwanza, kiwanda hiki kinaenda kuokoa zaidi ya bilioni 24 Ambazo tulikuwa tunaagiza gloves kutoka nje, sasa hizi zinaenda kuzalishwa mkoa wa Njombe pale Idofi. Hii ni mkakati mzuri katika sekta ya uchumi kuokoa fedha za kigeni kutoka nje. Lakini pili, tunaenda kutengeneza ajira zaidi ya 200 za Watanzania wanaenda kwenye kiwanda kile. Lakini tatu, kuanza kufanya kazi kwa kiwanda hiki, MCD inaenda kutimiza malengo yake kwa zaidi ya asilimia 83.4. Kwa hiyo niombe serikali, kiwanda cha mipira ya mikono kwa maana gloves pale Njombe kiweze kuanza kufanya kazi ili tuokoe fedha za kigeni kwa ajili ya mustakabali mzuri wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana serikali ilifanyie hilo. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo la bima ya afya. Ninaiomba serikali, swala la bima ya afya kwa maana Universal Health Insurance ni jambo zuri, ni jambo ambalo sisi kama Watanzania lazima tuliunge mkono. Swala ni kuiomba serikali iangalie jinsi ya kufinance hii project iweze kufanikiwa na Watanzania waweze kupata hii huduma. Dunia nzima imeelekea kwenye Universal Health Insurance. Ukienda mataifa ya jirani kama Rwanda, uenda South Africa, nenda na nchi zingine ambazo tunazunguka. Swala la bima kwa wote ni mpango wa dunia, ndiko unakoelekea. Lazima tuiunge mkono, lazima tukuunge mkono Mheshimiwa Waziri. Swala ni financing ya project hii iweze kufanywa vizuri na Watanzania tuko tayari kwa ajili ya kulifanyia kazi hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwenye kazi ambayo anaifanya, hususan kwenye sekta ya afya na miradi mingine. Sisi kama wana Makete tunamuunga mkono na tumhakikishie kwamba hakuna kitakachodondoka Makete, kwa sababu utekelezaji wa ilani Makete ni zaidi ya 90%. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Makete tunamuunga mkono na tunapendekeza sana. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali lazima pia iangalie namna gani ya kucontrol. Amezungumza Mheshimiwa Msukuma kuhusu swala la hizi pombe feki, lakini pili kuna issues kama za microwaves. Microwaves ukienda kwa watu wa atomic wanazitaja kama sehemu ambazo zinasababisha mionzi inayosababisha kansa. Lakini ukienda kwenye simu fake, serikali lazima iangalie jinsi gani ya kudhibiti microwaves, sim fake ili kukimbizana na ugonjwa wa kansa, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa kwa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, naunga mkono bajeti yako na nakutakia kila la heri. Hatuna tatizo nawe Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Asante.